Baada ya Simba kuweza kucheza mchezo dhidi ya IF, ambao mchezo uliweza kuchezwa kwenye uwanja wa Aliti mkoani Singida, tulijua baada ya hapo tuliweza kumsikiliza msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Aliweza kuzungumza maneno mengi sana. Tukifuatilia kwenye interview ile aliweza kuzungumza pia kuna maneno mengine ambayo aliweza kuyatamka Ahmed Ally, akasema kwamba kwa watu wenye moyo mgumu ndio wale ambao wanatakiwa kwenda kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa kwenye mchezo wa dabi, kwa sababu Ahmed Ally inawezekana alizungumza hivyo ni kutokana amejaribu kuhamasisha sana mashabiki wa klabu ya Simba kwenda uwanjani, lakini matokeo ambayo yanatokea ni matokeo ambayo kwa upande wao yamekuwa hayana furaha, labda na yeye ameanza kukata tamaa au kutoa katia tamaa mashabiki wake kwamba anahisi wale ambao wanaipenda timu waweze kwenda. Na baada ya kuweza kuwasili kwenye uwanja wa Julius Kambarage Nyerere Airport kutokea mkoani Singida, aliweza pia kuzungumza kwamba dabi siku zote ni miongoni mwa mechi ngumu ambazo huwa hazitabiriki, na anaamini kwamba kama yeye ni mechi ambayo wataenda kuitumia kama Simba Sports Club kuweza kurudishia heshima ya timu yao kwa hivi karibuni ambayo imeweza kupotea. Anaamini wakiweza kushinda kwenye mchezo wa dabi, basi timu yao morali itarudi kwa upande wao, na wakiweza kushinda make zitakuwa zimebakia takriban pointi 3 kuweza kumfikia mpinzani wao ambaye ni Dar es Salaam Young Africa, ambaye tunajua kwa hivi sasa ni miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri sana kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Kikubwa tu endelea kutufuatilia kupitia chaneli zetu za KDM Media ambako tunapatikana Instagram kama KDM Media, TikTok tunapatikana kama KDM Media na WhatsApp tunapatikana kama KDM Media na sehemu nyingine ya mitandao ya kijamii. Haya maneno ya Ahmed Ally kama vile muda mwingine ni miongoni mwa watu ambao kazi ya PLO ambayo anaiweza kwamba siku zote PLO hautakiwi kuweza kukata tamaa na unazidi kuhamasisha, japo uhalisia naye anauona kwamba kuna changamoto ambao wao wanaipitia kama Simba Sports Club, lakini hakati tamaa kwa sababu yeye ni miongoni mwa watu ambao ni muhimu ndani ya kikosi hicho na hatakiwi kukata tamaa. Kwa kikubwa endelea kutufuatilia.